Wabena, wabena iyo iyo, wabena, wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo nimeteuliwa na miungu, miungu oh, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwako ndo kwangu, mwanangu ndo wako. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo nimeteuliwa na miungu, miungu oh, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwako ndo kwangu, mwanangu ndo wako. Hivi ni nani kakushawishi na kujitenga kufungua kijiji kyako? Bena, wabena, wabena iyo iyo, wabena, wabena iye iye iye. Wabena, wabena iyo iyo, wabena, wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisi wo nimeteuliwa na miungu, miungu oh, miungu yo.
Mie niliona Ngoma ndo aikale mfalme, sijue mnaona.
Ndiyo.
Mfalme. Faraja.
Mfalme wangu.
Leo najisikia nguvu mwili na nashukuru miungu yote ya ufalme huu, na ndio maana nilipenda kwanza nikaa hapa nje. Ni vizuri.
Mfalme wangu, nashukuru sana Mungu wetu BENAKYAMBO kutuma leo nakala tena hapa kukiti. Tulikuwa kumbuka sana mfalme wangu.
Asante sana. Mbona Ngoma na Kiti si waona hapa?
Mfalme wangu, Ngoma alikuwa hapa lakini sijui kama Kiti ndio anazunguruka tu, lakini ndipo subisi amuona.
Kwa nini?
Sijui kwa alienda.
Toa! Shamuti Faraja. Acha.
Baba, kwa wazifa gani mpaka wanaamua kunizuia mimi? Hivi ngoja nikwambie kitu baba. Itawezekanaje baba kwa hichi ambacho umekifanya? Hivi kweli ni baba yangu? Kwa nini umechukua maamuzi ya haraka kuchukua uongozi unampatia Ngoma? Baba, kwa kosa gani ambalo nilikufanyia? Baba, tambua kwamba hiki ambacho umekifanya kwa sasa, baba, unajenga uadui mkubwa sana baina yangu mimi na Ngoma. Baba,
Nyamaza Kiti.
siwezi kunyamaza baba.
Ujua kama mimi ni mzazi wako.
Hata kama mzee wa kuchukua madaraka kumpatia Ngoma.
Unasema
Ndiyo baba. Nina haki ya kudai.
una haki ya kudai.
Ndiyo.
Mbona ni mapema?
Sio mapema baba, sio mapema.
Ah, funga kinywa. Unajua ni watu bangapi biko?
Hata kama baba, mimi siogopi kwa hilo.
Funga!
Unatangaza vita baba.
Funga kinywa. Unatangaza vita wewe na nani? Ujue ya kwamba mimi ni bahari, siogope mabibi.
Ah, baba, mimi hiyo hainitishi. Tambua kwamba hii vita ambayo unajenga hapa baba ni mkubwa sana na ni moto ambao utaweza kuzima. Utashuhudia damu zikimwagika.
Ehe, kwa ukosefu wako wa adabu nitafanya kenye mimi najua.
Baba, haki ipo na itabaki kuwa haki kila siku.
Ah, wewe mdogo tu hauna la kunifanya. Pumbavu.
Asante sana baba. Ila tambua hilo. Mama leo kuniambia inawezekana wewe si baba yangu. Huwezi kufanya kitu kama hiki. Damu itashuhudia baba, nakwambia.
Kiti. Kiti. Rudi hapa. Nasema rudi hapa. Kiti, rudi hapa.
Nimerudi baba. Nakusikia.
Ujue ya kwamba mimi ni baba yako. Na we mtoto kila siku kwa mtoto tu. Na hauna vya kunifanya kitu.
Baba, cha moto ndo utakiona. Huu mwanzo tu.
Na kwa kupitia ukosefu wako wa adabu Nitaelezea mizimu itakushughulikia. Pumbavu.
Ilikuwa tunawahi tumkute.
Ndio. Mfalme hivi anatusubiri. Tusubiri.
Tuwahi.
Ndio. Bena, Bena, Kyam.
Kyam. Kyam.
Bena, Kyam.
Kyam. Kiti.
Baba.
Uko nenda wapi?
Huko huko kwenu ndio kwa mimi nilikuwa naenda.
Ulikuwa unatuongelea kwetu.
Ndio wazee.
Kuko nini?
Na mimi kama nawatafuta wazee, kuna kitu ambacho hakijaenda vizuri na akili yangu.
Kitu gani hicho?
Kuna nini? Mzee, kiukweli mimi kuna shida ambayo inanisumbua sana kichwa changu. Na naweza nikasema kwamba nimeamini kweli kwamba wazee nyie hamnipendi.
Ndio nini unaweza sema vile kama sisi tunakuchukia?
Wazee, mimi na imani kweli kwamba hamnipendi. Wazee nyie hamnipendi kabisa. Najua ukweli kabisa. Baba ashachukua uamuzi wa kuchukua urithi kumpatia Ngoma. Na hicho kitu nyie mnakijua. Hivi itawezekanaje lakini wazee?
Sikia Kiti, mfalme hajamkabidhi mdogo wako madaraka.
Mzee Jonas, nimeamini kweli nyie ni watu wabaya sana.
Na
Haitowezekana mzee achukue maamuzi ya kumpatia Ngoma urithi huku nyie mnatazama tu na mnakubali, mnamsupport kwa upumbavu kama na ule.
bali mzee alikuwa ametoa tu ni pendekezo.
Hapana. Mtu anaongea kwa kweli. Sisi tuko baze. Mfalme yeye peke alisema kila siku.
Ndio.
Kama Ngoma njoo atakuwa mfalme. Sasa huyo kuna katala nini? Eko na kweli yake.
Sikia mzee mwenzangu, Kiti yupo anachukua maneno ambayo hayastahili. Kwa hivyo sisi wazee tutakwenda Ikulu tumwambie mzee apangilie tena upya kwa hiyo maneno.
Sikiza nikwambie kitu mzee Jonas. Mimi naweza nikasema kwa 100% mzee Jonas wewe unipendaje. Wewe ni mzee mbaya sana kwangu. Yaani kila siku tukikutana, wewe kila mara unamtetea tetea Ngoma tu. Kila mara unamtetea Ngoma tu. Sasa sikiza nikwambie mzee, nyie endeleeni na hizo hali zenu. Lakini jueni kwamba mimi najua miungu na yenyewe najua na itazidi kunitetea haki yangu. Kwani nyie hamtaki sana mimi niwe na haki yangu.
Uniache, mimi niko mtu mkubwa. Niko pale juu ya kufuata sheria. Mimi tuko naenda kule kwa mfalme na atabadilisha kila kitu. Atanisikia.
Kafumayam, wewe ni mzee mwenzangu na Kiti, usileti jazba. Mimi siwezi kuwa upande wa mtu wote. Sisi tunaenda Ikulu, tutamwambia mzee mfalme apate kutengeneza.
Wazee, nimewaelewa kile mnachokiongea.
Ndio.
Ila mzee Kafulumayama ni mzee ambaye mimi namwamini sana. Lakini kwako kiukweli na mashaka. Na tambueni kwamba mila na desturi ya ardhi yetu inaruhusu kwamba mtu mkubwa ndo anastahili kuwa mfalme. Kwa hiyo mimi sitashika na kitu. Najua haki itabaki kuwa haki. Bena, Bena, Bena.
Kyam. Kyam. Kyam.
Vizuri sana. Mimi naelekea hivi, naendelea na safari yangu. Ila ukweli nimeshawaambieni. Muwe ni makini sana kwa hiyo.
Sawa Kiti. Tumesikia. Na sisi tunaelekea Ikulu tukamwone mfalme.
Vizuri. Vizuri, nilimwacha pale nje. Nilimwacha yuko pale.
Sawa, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Niko na wewe.
Sawa mzee.
Na wewe nywele uchafu ibama.
Bayama kama jaki kumai.
Bayama. Kwa naona kwa hivi. Na wewe Feza unakuwa choka choka ushakuwa na mimba.
Hapana, sina hata mimba shibe. Kwetu tulikula mihindi, kalanga, miogo vyote.
Sema kweli, hapana kusema bongo.
Kweli nibasema sasa ya bongo ya nini? Si kweli. Nibambie kabari wa rafiki yangu. Nilimonaka Tulizo akatongozwa na Faraja, mulinzi. Mie vile siwezi hata nitongozwa na mlinzi mie.
Na mimi siwezi. Mwenye mnawapendaka balinzi sana.
Mie ushaka naona na mlinzi, nisimame na mlinzi jua nini kwa?
Batamipa nini?
Shia, batampa yeye, hapana mie.
Unayo yo. Nishamonaka na Faraja.
Nani? Wow. Awambia yake hata wenzako hivi.
Tutachangia changia. Anampendaka Faraja.
Bena, Bena, Bena.
Kiambo. Kiambo. Kiambo.
Nilikuwa zana sasa sitabakuta ta.
Karibu. Kiti hiki.
Na hapa tutaenea miwa kabambi vyote kali hapa.
Mama, chunga nikala tapa.
Kala chini.
Ni chakule kwa hivi bama biko na washa.
Maisha ya machatu ndio mtakuwa na ikalia ikalia bafie bazima.
Mukijiji yetu muko fujo jamani, Ngoma na Kiti beko make makelele ko mingi sana.
Mama Busutwa.
Mama yake. Wei.
Wale juu ya Busutwa wapi kwa?
Kalumona.
Busutwa sawa wa baba yake vile. Busutwa wa kuanzia kubazazi mpaka na kubatoto.
Weye. Lakini gisi biko pitikana mwa kijiji yetu, lakini mwamuoni lakini.
Ni nini wenye mwena macho ya kuona tu? Watu nyo mwena macho ya kuona mwai mugini, pengine bana macho ya kuona. Ajabu.
Iko sana mwamuonaki, ndio maana niliwaambia vile.
Tuambie basi, wewe mwana uliona.
Rafiki yangu. Niambie basi, niambie.
Mwe mko sawa mwenye hamna akili sawa. Jua mungekuwa na akili ya kuenea kama mko naona kila kile kiko napita mwa kijiji yetu, lakini niko naona sawa mwenezi sawa.
Nyo mwena akili ya kuona. Si ndio tuambie basi.
Niache kwa tena na sirika mbaya.
Sirike basi pasuke.
Sirika tu.
Tena muna taa haya. Kisha mko asema sasa hivi na hivi hivi na hivi. Yeah.
Sasa tusiende mbali, usituchambie wazazi.
Mwende huko.
Tuambie sasa habari nilikuleta.
Mwende kule. Sasa hivi kwa niulize, Ngoma anaweza enda nalia mpaka yeye akuwe mfalme kumshinda kaka yake Kiti.
Ulize.
Sasa
Sijaribu.
Siniambie kabisa.
mwende kule. Sasa hivi kwa niulize, Ngoma anaweza enda nalia mpaka yeye akuwe mfalme kumshinda kaka yake Kiti. Sasa
Sijaribu.
Siniambie kabisa.
Ye kwa Ngoma tamwezia kiti wapi? Ona mkubwa ni mkubwa tu.
Kaikale tu chini kale kangoma katamweza kiti wapi kwa? Kiti yako na kila kitu.
Ule kiti wenu tu kwanza iko na nini ule kiti?
Mama, usitusemee kiti, kiti yako na kila kitu kia mdunia unasikia?
Sogelea kwa kulia.
acha kwa mimi nimwambie huyu. Ye Ngoma nje kuna nini?
Sasa ule kiti wenu na iko na nini?
Aha, pale unasema mzuri. Ngoma yake Kiti ndio mfalme wa baadaye kama
Hey, acha nikuambie. Chunga niwaambie. Ule Ngoma ule ndo mwasha kwa mfalme hapa kunani ya BENAKYAMBO hapa. Ndo nimiambie vile.
Hivi kwa usikia haya na ile mambo yako kwa. Usikia haya tu ya kuongea ile mambo.
Haya nini navala manguo.
Hivi kwa kale kangoma tu kisikia kwa pale na bule bosi sama kala, kanaweza linganisha na ule kiti.
Hey.
tena sikia hata haya.
Kiti baba mzungu.
Mwambie.
Mwambie mama, mwambie. Wana mwanaka kiti yake. Tena ukisema habari ya ngoma hapa tutakosana unasikia? Ndio niko nakwambia.
Au tuache na mpigie hapa kwao na tuende jole ngoma.
Pima subutu.
Batakukuta kilema hapa kama ujue.
Yeah. Ngoma ndo mwasharizi ufalme.
Wanani?
Hey.
Ona.
Kwa BENAKYAMBO.
Sikia nikwambie, hii mambo ishi hapa.
Hey.
Siku ingine nikusikia unaongelea mambo ya kiti mama.
Hey.
Kwenye tutakutana mimi na wewe patachimbika.
Hey, patachimbika tu sana.
Ndio ujue vile.
Hey. Ngoma ndo mwasharizi ufalme.
Hey, kiti baba, kiti yako na kila kitu. Kale kangoma usimanake, usipimake tena. Juu ile ngoma haiko kitu mbele yetu.
Ule kiti wenu kwanza iko na nini ule?
Kiti yako na kila kitu cha mdunia.
Kwanza mtoke kwanza kwetu, kwa kwanza na mwisho kufika kwetu.
Kwenu gani na akamkeka kwa hapa na wote sema na wako kwenu.
Si niko na kwetu.
Anataka tuzarau juu tuko kwao, si tuzoee familia ba maibobo mwe.
Kwenu kuko ni?
Tena kwenda kutanana na we takulumiza.
Ndio maana mnapenda na kiti. Tutalumizana.
Unga uone.
Tutaonana.
Usiendake kumai.
Tutaenda. Kama
Jambo, yani jambo.
Ngoma wewe.
Risasi.
Vipi sasa?
Tunashukuru miungu kwa sababu inatusaidia ndugu yangu. Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Alafu naona ndugu yangu hii siku unameremeta, unapendeza kabisa.
Wewe utani wako.
Ngoma, unajua kitu ambacho niko nakisikia katika kijiji kinanipa furaha sana.
Na?
Watu katika kijiji kila mtu Ngoma anahitajika kuwa mfalme.
Bena, Bena, Bena.
Jambo. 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 Ngoma. Mfalme wa baadaye. Ah, vizuri, ila jigambe sana.
Kaka, unajua lakini kama sijakuelewa
Utanielewa tu.
hivi au kuna taarifa ambao umesikia?
Ah, bwana mdogo, mimi hakuna taarifa yoyote ambayo nimesikia.
Sasa tatizo ni nini sasa?
Vizuri sana. Tatizo lipo, tatizo ni hili. Bwana mdogo, umeshapanda jeuri sana.
Sikia nikwambie, kama umetoka huko kwa sababu ya kunipatia maneno ambayo itaumiza moyo wangu na wakati babangu anaumwa, basi na mimi nitakujibu. Na kama kuna kitu ambacho nakilenga, mimi ni Ngoma wa BENAKYAMBO, hautoniweza.
Usijidanganye bwana mdogo.
Kiti, nyinyi ni wandugu, hampashi kugombana barabarani.
He, wewe umepataje kwanza nguvu ya kuweza kunijibia? Hivi ndio kikao mlichokuwa mkikifanya upate kunijibia mimi huyu?
Risasi, Naomba hii mechi uniachie.
Eh?
Kaka, sikia nikwambie. Unajua siku hizi mimi sikuelewi.
Ngoma si sawa.
Na ipo siku utakuja kunielewa.
Ngoja. Kuna watu ambao unaweza ukawa unamheshimu, lakini kama kuna kitu ambacho anataka kukichimba kwako, ataleta maneno ili mradi ukiongea ionekane kwamba wewe unamkosea.
Hata kama Ngoma huyo ni kaka yako.
Sikia nikwambie, siku zote kubwekwa kwa imbwa hakuwezi kukamtisha chui.
Ngoma, sikia nikwambie, hata Pongo yuko na haki ya kumwamua Simba.
Kitu gani?
Sikiliza nikwambie, ana haki.
Hata kama haki
Ana haki ya kukutumikia.
Wewe, sikiza nikwambie kitu.
gani?
Kaa ukijua kitu kwamba siku zote uepuke sana kuingiza kidole kwenye ganda la mti.
Sikia nikwambie,
Hii ni vita farasi mbili bwana mdogo. Panapopambana farasi mbili, nyasi umia. Sikiza nikwambie. Yaani uwe mwanzo na mwisho. Ngoma, nataka unisikilize kwa makini sana. Ulichokitafuta utakipata.
haunitishi.
Sasa sikia nikwambie wewe.
Nitakachokwambia, naomba kwanza unisikie mimi, naomba unisikie.
Sio hivyo ndugu zangu.
Wewe umepewa mti, sikia.
Hey, wafunga domo lako.
Wewe umepewa mti na mimi nimepewa ngozi ya chui. Nenda ukajifunze, tuondoke.
Bena.
Yangu.
Bena.
Yangu.
Bena.
Yangu.
Vizuri sana mzee. Hivi nikuulize mzee, alichokiongea baba ni sahihi kweli?
Lakini najua kila kitu kitakuwa sawa. Unasikia?
Hapana mzee, alichokifanya baba hakijanifurahisha. Itawezekanaje baba achukue uamuzi wa kusema kwamba Ngoma ndo anastahili kuwa mfalme?
Sasa wewe unaona tufanye nini?
Vizuri sana mzee. Kama niliamua kukuita hapa mzee, mimi nimeshajawa na hasira nyingi sana kwa uamuzi ambao baba alichukua wa kusema kwamba Ngoma ndo anastahili kuwa mfalme wa hiki kijiji. Kiukweli mzee, maamuzi yangu mimi nataka nimuue Ngoma pamoja na mzee.
Hapana. Kila turu nakwambiaka. Hapana. Nakwambiaka kila tu. Hapana kuwa na hasira ya haraka haraka. Kwani unakamataka hasira za vile?
Sasa mzee, nini ambacho unaweza kuniambia?
Ile ndio ungeniuliza. Ungeniuliza vile bingekuwa sawa. Mimi naona hivi. Mimi nakwambiaka kila siku. Niko ng'ambo yako.
Mimi nalijua hilo.
Sawa. Kumbi ya kumuua baba yako na mloko yako habina sawa.
Eh?
Mimi sibipendi.
Ha.
Na nakupatia wazo. Baba yako yuko na kijiji, hiki kijiji ni cha munene. Kiko mpaka ngambo. Lakini baba yako afika kyako.
Eh?
Afika yako. Sasa mimi naona tunaweza enda kule. Na tunakamata na wewe unakuwa mfalme. Sasa batasikia kwa mtoto yake, batakupokea na furaha.
Sawa sana mzee.
Na sasa batakuona na banajua kwa mtoto yake, batakupokea kwa furaha. Unasikia?
Nimekuelewa mzee. Hivi nikuulize swali. Una imani kabisa tukienda kwenye kile kijiji watatupokea vizuri sana?
Usikuwe na boga wala wasiwasi. Mimi najua batakupokea. Lakini baba yako tu kisi alikatalaka kuanza kufika kule. Ili binamwangalia, lakini banajua kama uko mtoto yake, batakupokea na wewe kule unakuwa mfalme.
Ina maana kule hakuna mfalme mwingine?
Hakuna. Hakuna. Mfalme ni moja tu, lakini baba yako afika kitenako.
Vizuri sana. Lakini mzee, nikuulize swali. Hivi kwenye kile kijiji nitaenda kule peke yangu?
Usikuwe na boga. Mie nitakupeleka kule.
Eh?
Mie niko na weye. Na nitaangalia, mimi niko na batu bengine benye banachukia baba yako. Kubitendo benye iko nafanya. Bale bote mimi nitabambia na tutakamata tunaenda kule. Unasikia?
Ndio mzee, ndio mzee. Mzee, kwa kifupi, unajua hapa si pazuri mimi na wewe kukaa tukiongea.
Ndiyo.
Unajua walinzi wa mzee wanaweza wakaja muda huu wakatukuta hapa, labda inaweza ikawa hali nzuri, si nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa napita pita zangu. Sijui na ulikuwa unaelekea wapi?
Na mimi nilikuwa nasema nipite kule juu unajua mimi kama nafika kule vile napendaka nisikie sikie kwa habari.
Sawa, kwa hiyo mimi naelekea na safari yangu.
Sawa uende mzuri.
Bena, Bena, Bena.
Kiambo. Kiambo. Kiambo.
Mzee Kapuluma. Fata.
Wewe.
Unikala tu na unaangalia
Unanipotezea muda sana tu.
Bena, Bena, Bena.
Kiambo, kiambo, kiambo.
Nilichelewa sana, nilikuwa sikula masani.
Kweli eh?
Yeah.
Okay, hamna shida. Ila Fata, kama ulivyoniita, sijui kuna message yoyote au
Na Kiti. Nilikutia tu neno hii moya ya kupatia shauri. Lakini Kiti, mbona wewe kila mtu akuongelea mambo mbaya mwa hiki kijiji? Mbona wewe kila mtu akuite mkosefu wa adabu?
eh?
Ile comportement yako wewe iko nanikwaza sana. Kia muhimu nitakwambia Kiti, badilika. Ridhisha kila mtu mwaki yake kisi anapenda Kiti.
Lakini Fata, nataka nikuulize swali. Hicho ndio ulichokifanya uniite mimi hapa au uliita kuja kunisimanga tu?
Kiti, mimi sikukuita juu ya kusimanga, nikuta juu nikushauri. Kani juu ya ufalme, si unaacha miungu ndio inachagua. Eh? Utena nagombania ufalme paka wapi Kiti?
Lakini Fata, hicho unachokiongea kweli kabisa. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Unachotaka kwangu hasa ni nini? Nibadilike, nibadilikeje kwanza? Niwe mweusi, mfupi au?
Hivi Kiti nikuulize, unanipenda kabisa Kiti?
Mambo ya mapenzi na tunaongelea yanatokea wapi Fata je?
Juu ungelikuwa unanipenda Kiti, ungelikuwa nasikia mashauri yenyewe niko nakushauria Kiti. Kama ni ufalme, si unaacha ufalme, basha mpatia mloko wako Ngoma. Utapigania ufalme paka wapi?
Ina maana umeshakuwa upande wa Ngoma, si ndio?
Kiti, mimi sina upande wa Ngoma.
Sasa
Kama mimi niko nakushauria na niko nasema vitu mimi nakupenda Kiti, ningelikuwa sema sikupendi singekushauria. Kiti, badilika. Badilisha mwenendo wako Kiti.
Wabena, Wabena iyo iyo, Wabena, Wabena iye iye iye. Wewe ni ndugu yangu, vita ya nini? Baba yetu ni moja. Urisio nimeteuliwa na miungu. Miungu oh, miungu yo haikukuteua kisa vurugu. Kupata kwa kondo kwangu.